Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa nini nimeusoma huu mstari ambao yamkini umekuwa ni wa kawaida sana kwako, lakini ushindi unapatikana pale ambapo huu mstari huu ambao nimeusoma unaonekana, una display kwenye maisha yako, unauona katika maisha yako, kwa sababu unaweza ukawa ni mstari ambao umeushika kichwani kwako, lakini hauoni kwenye maisha yako, japo unaendelea ndani ya maisha yako. Nina maana gani? Maandiko yanasema kushindana kwetu sisi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho tupo kwenye mashindano. Tunashindana na nani? Na ulimwengu wa giza. Halafu anasema yale mashindano si juu ya damu na nyama, yani sio kwamba ya juu ya mambo unayoyaona, bali ni katika ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine ni kwamba unaona kazini unachukiwa, sio damu na nyama. Usione vile vitu vinavyoonekana, usiwaone wale watu wanaokuchukia, usione yule bosi ambaye jana alikuahidi hiki, leo amekukataa, amekugeuka. Usione hiyo, bali uone wale wakuu wa giza hili, yale majeshi ya pepo wabaya, ambayo hayo ndio tunayoshindana nayo, sio vile vitu vinavyoonekana. Hauwezi ukamuona bosi wako akikugeuka, bali uyaone mapepo yaliyomwingia bosi wako yakimgeuza moyo, yakimfundisha kinyume na yale ambayo alikusudia kukufanyia wewe. Hapo ndipo utakapokuwa umeuona huu mstari katika maisha yako, na ndio ushindi wako, kwa sababu unaweza ukawa mstari uko kichwani, lakini ukashindwa kuuweka kwenye maisha. Kwa hiyo ukashindwa kupigana, na kwa sababu ukashindwa kupigana, ukashindwa kuwa mshindi. Ni lazima uelewe kwa nini ugonjwa unakujilia. Unaanza kusikia kama kuna hali fulani ya kuumwaumwa hivi. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Natamani mtu mmoja aingie aseme hivi, kwa jina la Yesu, enyi majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho mnaotaka kuleta magonjwa ndani ya mwili wangu, ninawaharibu kwa jina la Yesu, nawaangamiza kwa damu ya Yesu, ninawang'oa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Alafu baada ya hapo, angalia tena mwili wako, utajikuta ile hali imeondoka, kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, si juu ya vile tunavyoviona, bali ni juu ya vile ambavyo vinasababisha tunavyoviona vitokee. Tuna vile ambavyo tunaona ubaya kwa mtu, hatuangalii ule ubaya uliopo kwa mtu, tunaangalia yale mapepo. Kuna majeshi ya pepo mabaya katika ulimwengu wa roho ambayo yakimuingia mtu, mtu mzuri anakuwa mbaya. Unashangaa yule aliyekuwa mwema jana leo amekuwa mbaya kwako. Yule aliyekusaidia jana leo amekukataa na hayupo tayari kuwa na wewe tena. Usije ukaanza kulia na kumlilia yule bwana ambaye alikuwa na yule mtu ambaye alikuwa amekuahidi, kwa sababu hiyo vita haiendi kwake. Hiyo vita ni ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana tunapokuwa tukiomba, jana nilikuwa niko mlima wa maombi, watu wakawa wanatuma yale maombi, wanatuma kwenye meseji zao, nasoma, naangalia, naomba. Ukiangalia yote yale ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ni kwamba adui ameingia, ameachilia uharibifu, halafu wewe unauona ule uharibifu, humuoni adui. Angalia meseji za watu wengi nilizokuwa nikizisoma, wanaangalia uharibifu. Hakuna mtu ambaye anagundua ya kwamba kuna jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wengi wanajua kabisa kuna uharibifu na wanauona uharibifu sana kuliko kumuona adui. Ni wachache ambao wanaelezea, wanajua mtumishi, hapa kuna kitu ninaona adui ameingilia, ninaomba mtumishi tuombe, ninaomba omba kwa ajili yangu, shetani ameingia kwenye ndoa yangu. Wengine anakuja sasa, mume wangu haeleweki, haeleweki kabisa baba, huyu mume wangu, yani anakuja moja kwa moja, haoni. Unaona kabisa, unaona katika ulimwengu wa roho ameshindwa kulinki ule mstari wa Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 12, ameshindwa kulinki na maisha yake ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo linaendelea. Kwa hiyo ikawa ni rahisi tu kwanza kupangua katika ulimwengu wa roho. Unapangua mapepo yaliyosababisha ndoa kukaa vibaya, unang'oa mapepo ambayo yamesababisha mume wake kubadilika au mke wake kubadilika. Yani unang'oa mapepo ya faraka ambayo ni majeshi ya pepo mabaya katika ulimwengu wa roho Yakiingia kwenye ndoa lazima yalete faraka. Unaongea hiki, yanageuza tafsiri, mume wako anasikia kingine, anaanza na yeye kuongea kingine. Akiongea ubaya kidogo, ule ubaya unakuwa unaongezwa, kunakuwa kama kuna transformer, umeme unakuja mdogo, unaongezwa, unatoka mkubwa kweli kweli. Na wema ukija, kuna zile transformer za kupoza wema, unatolewa, unapozwa, ule wema unaonekana wa kawaida upande wa pili. Kwa kuna transformer la kipepo limekaa hapa katikati kwenye hiyo ndoa, hamna kinachoeleweka. Huyu anaongea hiki, lenyewe linageuza linaleta hiki, huyu anaongea hiki. Kumbuka yule Elima mchawi. Kumbuka kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Elima mchawi alikuwa amekaa katikati ya kina Paulo na yule jemedali, wanajaribu kumwelekeza neno la Mungu yule jemedali, lakini mapepo hayo, Elima mchawi katikati anageuza lile neno jema linaloachiliwa, anageuza linakuwa baya. Wakina Paulo wakagundua, wakamkemea kwa moto, wakaachilia moto pale, wakasema wewe Elima mchawi, ng'oka hapa. Wakang'oa ile roho. Na baada ya hapo sasa, hapo maelekezo yangeweza kuendelea sasa, kwa sababu tayari yule aliyekuwa akileta tafsiri mbaya katikati ameondoka. Yupo Elima mchawi kwenye ndoa yako, yupo Elima mchawi anayegeuza maneno kwenye ndoa yako na mahusiano yako. Kwa jina la Yesu, Elima mchawi aachie hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna Elima mchawi anayeleta uharibifu kwenye mahusiano yako. Ninatamka kwa jina la Yesu, Elima mchawi atoke kwenye mahusiano yako, kwenye uchumba wako, kwenye familia yenu. Kuna Elima mchawi anayechanganya lugha. Ninaamuru kwa jina la Yesu, Elima mchawi atoke kwenye hiyo familia yenu na muwe na amani kwa jina la Yesu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hatusemi mjomba mkorofi, shangazi haelewi, alafu kaka naona kama vile jambo hili hajalichukulia vizuri. Hayo ni maneno ya damu na nyama. Hatuangalii hayo, tunaangalia katika ulimwengu wa roho, yale majeshi ya pepo mabaya yanayomfanya mjomba asimuelewe shangazi, shangazi asimuelewe kaka, kaka asielewe hicho kikao. Kuna familia vikao havikai dakika 10, wakiingia kwenye kikao ni dakika 5 washaanza kupigana. Mwingine amesema basi bwana, mwingine amesusa, mwingine amenyanyuka ameondoka, mwingine amefanya hivi. Kuna familia za namna hiyo. Kama hawajaelewa hiyo vita kwamba ipo katika ulimwengu wa roho, basi watabaki kufarakana kila siku. Lakini nasema Bwana akuongoze wewe leo, uanze kuwa na maisha ya ushindi, ukalete nuru kwenye familia, ukalete nuru kwenye ndoa yako, ukalete nuru kazini kwako, kwa maana Bwana anakupa neema asubuhi ya leo. Hautaangalia damu na nyama, utaangalia majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, after pambana nayo na utaibuka mshindi katika jina la Yesu. Maana sisi hatuenendi kama mataifa waenendavyo. Mataifa ndio wanaangalia damu na nyama. Mataifa linapotokea ndipo hapo hapo linaposhughulikiwa. Jambo likitokea sehemu fulani, aliyetoa lile jambo ndio anaenda kushughulika na lile jambo. Kwa hiyo unakuta wanaenda moja kwa moja, lakini sisi wa rohoni, maandiko yanatueleza ya kwamba sisi sio wa moja kwa moja kwenye hilo tatizo. Sisi vita vyetu tunavichapia rohoni, alafu tunaona mambo yanabadilika upande wa pili, na ndivyo ilivyo. Na ndivyo ilivyo. Majeshi ya pepo ambaye yanaachilia magonjwa. Mtu amelazwa Muhimbili, si tunaomba hapa, na nini kinatokea? Baada ya maombi mahali hapa, mtu aliyelazwa kwenye hospitali anaenda kupokea uponyaji. Kwa sababu gani? Tunang'oa yale mapepo katika ulimwengu wa roho yaliyomshikilia kwenye kile kitanda, na nitaenda kuomba sio muda mrefu hapa. Yale mapepo yaliyomshikilia yule ndugu kwenye kitanda, yamekushikilia kwenye ripoti za madaktari, mashine zinasoma unaumwa, magonjwa yameshatamkwa na kuandikwa kwenye vyeti vyako. Ninaenda sasa kung'oa katika ulimwengu wa roho, ninabatilisha yale majibu yaliyoletwa kwenye zile mashine, ninabadilisha katika ulimwengu wa roho vile vipimo vinavyosoma ya kwamba wewe unaumwa, ninaving'oa vile vipimo katika ulimwengu wa roho, halafu ninapambana katika ulimwengu wa roho, ninatamka neno la kinabii katika ulimwengu wa roho, halafu nashangaa mwili unaanza kupokea, mwili unaanza kupokea. Unaanza kusema mbona hivi siku hizi kama vile sijisikii kile kitu nilichokuwa nakisikia zamani. Halafu ukienda, kwa sababu tayari yale mapepo yameshang'olewa kwenye ile mashine, ukienda ile mashine itasoma sawa sawa. Tulikuwa tunamwombea binti mmoja hapa, akasema hivi kwamba Mapepo yameleta uharibifu, yamemuingia daktari. Halafu yule daktari kwa sababu amevamiwa na mapepo, kwa sababu madaktari wanaweza akavamiwa na mapepo, wanaweza akatumiwa na Mungu pia. Kwa hiyo mapepo yale akamuingia yule daktari. Halafu yule daktari ameandika dawa sahihi kabisa, ameiandika ile dawa, sindano. Halafu ile sindano, daktari wakati anaenda kuchukua ile sindano, ikageuzwa ile dawa, ikawekwa dawa nyingine. Ni mapepo yanamchanganya yule mfamasia, anachukua dawa hii anapeka hii, anaweka hii, anachanganya. Daktari yeye anajua aliyetoa ni mfamasia, anaingiza kwenye bomba la sindano, akamchoma yule binti. Ghafla akaanza kuvimba mwili mzima. Halafu baada ya kuja pale kanisani tukamwombea, mapepo yakasema sisi tulimuingia daktari, tukamuingia na yule mfamasia, tukachanganya madawa, amechomwa sindano isiyo sahihi ndani ya mwili wake. Kwa hiyo kuna mtu mwingine tena pia the same scenario, tatizo lile lile la mahospitali, akasema hivi, tuligeuza vipimo vilivyokuwa vinatoka kwenye ile mashine. Yaani ile mashine yenyewe ile imevamiwa, inayopima ugonjwa fulani imevamiwa, inaleta vipimo visivyo sahihi, ama inaleta majibu ambayo hayajawahi kuwepo ndani ya mwili ule. Akasema tulivamia vile vipimo. Kwa hiyo sasa tukaanza kupambana katika kumwombea yule binti. Wote hao walikuwa ni mabinti. Tukaanza kupambana kuombea, na alipokuwa akienda alikuwa ni mjamzito. Tukaambia hivi, sasa saizi kila unapoenda hospitali hakikisha umeripoti kwangu ndio uende. Kwa hiyo sasa akawa ananiambia, baba, leo ninaenda kupima sijui kitu gani hospitali kuangalia sijui ujauzito sijui umefanyaje. Maanake kabla ya hapo alikuwa anaenda anaambia ujauzito haupo, haupo, tumbo hilo hilo kubwa, lakini ujauzito hamna. Baada ya hapo, baada ya kuomba ujauzito umeonekana, ndio zikaja complications za sindano, sijui kufanya nini na madawa. Baada ya hapo mara kipimo kinasoma hivi, akienda mara kipimo hivi. Nikasema sasa tunaenda kustabilize, tunaenda kuweka sasa kila kitu kikae sawa. Kabla hujaondoka sema. Kwa hiyo alikuwa akisema leo naenda clinic, naenda leo hospitali, ninaomba. Baada ya hapo tumeenda hivyo mpaka hiyo vita imeenda mpaka siku ya kujifungua. Nimeingia hadi leba, nimepewa nafasi, ingia leba, kwa sababu kule tumeingia leba, unaomba unaomba, ghafla mtoto akaonekana kama amekufa tumboni. Halafu baada ya kuomba kuomba, mtoto akaamshwa tumboni, akafa yeye mama. Yule nesi amechanganyikiwa pale, akasema amechanganyikiwa sasa, anaanza na yeye kuita ambulance, amechanganyikiwa, ameshagundua kwamba yule mama ameshakufa pale. Tukaomba tukaomba, ile nguvu ya Mungu ikaamsha roho yake. Ilivyoamsha roho yake, yule nesi anatokwa na jasho, anatokwa na jasho, akaona mama ameamka. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Ilikuwa ni long story, lakini to make kufanya story ndefu hiyo fupi ni kwamba yule mama amejifungua, lakini kwa vita ambayo hadi mimi niliingia leba ndani kule leba nimeingia, na yule nesi akakiri akasema, kwa kweli mimi sio Mkristo, lakini nimemuona Mungu wenu kwa macho, kwa sababu ninaelewa, kwa sababu hii ni kazi yangu, ninaelewa kilichotokea. Kwa hiyo unakuta vita inaonekana kama ni ya mwili, kwamba mama anaonekana yuko hivi, jamani hali imebadilika, jamani anaenda hivi, inaonekana kama ni ya mwili, lakini ile vita sio ya mwili, ile vita ni ya rohoni. Kwa hiyo tunapambana rohoni, na ndicho kitu tunachokifanya kwenye madhabahu hii Anza Siku na Bwana. Hatuangalii unaongea nini wewe. Ukishaongea wewe unaongea vya mwilini, sisi tunaangalia vya rohoni. Wewe kipindi unajieleza mchungaji, kuna kama hapa kuna uma, sisi tunaangalia rohoni, kwa sababu tumeweka huu mstari wa Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 ndani ya matendo. Tunaangalia katika sura hiyo kwamba sisi mimi siangalii unaongea nini, mimi naangalia wewe unaongelea hali halisi, lakini mimi naangalia katika ulimwengu wa roho ni nini tunatakiwa kuking'oa. Na najua kabisa huyu hapa anaongea hivi, shida ni nini? Najua okay ni family problem, najua kabisa okay ni issue ya naelewa kwa sababu gani kuna link inakuja kwa vile ambavyo ni kama vile unaenda kwa daktari. Daktari kipindi unamwambia kichwa kinauma, ninaona na shingo, halafu mgongo si huku, yani kipindi wewe unaongea, yeye kichwani ana mambo yake ya kitabibu anayoyawaza. Ndivyo hivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe ukiongea masuala yako ya uharibifu Endelea. Mimi naangalia katika ulimwengu wa roho na nikumwomba Roho Mtakatifu. Naambia Roho Mtakatifu ni link na watu ambao nawahudumia, ni link. Kwa hiyo unapoongea Roho Bwana ananiambia hiyo ni kitu ya kifamilia, haijaanzia kwake. Unavyoongea Roho Mtakatifu anaambia kemea nguvu za mapepo zilizokaa kwenye ufahamu na mawazo mabaya. Unavyoongea mapepo anakuambia angalia, angalia, Mungu anasema angalia, mapepo hayo yamekamata tafakari zake. Unaona anachokitafakari, unaona anachokitafakari. Kwenye message unaandika mchungaji, naomba uniombee, ninapitia changamoto ni hii na hii. Roho Bwana ananipa maelekezo hapo hapo. Hajawahi kunipa maelekezo ya mwilini, ananipa maelekezo ya rohoni. Hajawahi kunipa maelekezo ya kwamba mguu wako unauma, ananiambia kemea nguvu za giza zilizosababisha hiyo ajali ambazo zinamtafuta huo mguu wake uweze kuathiriwa zaidi, uweze kuto kufanya kazi. Kemea paralysis, kemea hiki na hiki, unaambiwa. Kwa hiyo kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Yapo mapepo yanayofanya watu wakate tamaa. Kuna yale mapepo ambayo ushaona kuna mtu ghafla ana left kipindi ambacho mnaanza maombi au umesema kitu fulani umeombea, alafu nakuta pale mtu ana left. Ni mapepo yale. Mtu mwingine akaniandikia siku moja, waka left left wawili watatu, mmoja akaniandikia akasema, mchungaji, naumia sana, hivi hawa watu wana akili kweli? Nikamwambia wana akili zote. Hawaja left kwa kutumia akili, wame left kwa ajili ya roho itendayo kazi ndani yao, inapingana na roho ya Mungu iliyoachiliwa kwenye ibada hiyo. Walivyosikiliza mapepo yakamwendea, akamwambia left, aka left. Kwa nini? Kwa sababu anajua hawezi akakaa mahali penye moto, na ili asiendelee kuunguzwa anamwambia left. Ana left, anaondoka, anaondoka. Alafu wa nyuma wanauliza kwa nini ameondoka? Usiwe na maswali mengi ukitakapolielewa somo hili. Na unaweza kukuta mtu mwingine mapepo anakuja anamzuia, anamwambia kabisa usitoe fungu la kumi, usitoe, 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 usitoe. Akasikia nikafundisha fungu la kumi na amepata fedha yake, mapepo anamuongelesha, bwana usitoe, usitoe. Alafu yeye ndiye anasema lakini nilisikia mtumishi wiki iliyopita alifundisha masuala ya fungu la kumi, lakini mapepo anakuambia usitoe, usitoe. Ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna mahali amekushikilia, ukitoa fungu la kumi mapepo hayo hayawezi kukaa tena mahali hapo, hayawezi kukaa tena kwenye hiyo biashara yako, kwenye kazi yako, hayawezi kukaa mahali ambapo hiyo fedha iliingia. Mapepo yanataka usitoe ili yaendelee kukaa hapo. Na yanakuambia kabisa hii sadaka hiyo usitoe, usitoe kabisa, usitoe, usitoe. Hii hapa anakuambia hiyo achana nayo, achana nayo. Mengine anakuambia hiyo usijiungamanishe, we tuma tu maombi. Alafu ndani roho inakwambia haya maombi niliyotuma natamani kama niungamanishe na sadaka yangu ili ile sadaka ikapige kelele kwenye kiti cha enzi. Mapepo anakuambia acha tu, acha tu, mchungaji ataomba tu, ataomba tu, inatosha tu, kuna upako pale, inatosha tu. Alafu anaishia kusema kweli mchungaji ataomba bwana. Alafu natuma maombi, alafu nakaa kimya, anasema ataomba. Alafu unaona maombi yamefunguliwa, mchungaji ameomba, unasema unaona sikashaomba. Ni mapepo yanakuongelesha. Lakini kwa nini yanaenda kupingana? Kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama, vipo katika ulimwengu wa roho, ambapo ndani yako kuna uharibifu ambao adui anaupanda. Na mtu mmoja nikawa namuombea, mapepo kumbe alikuwa anasema na yeye Mungu aliachilia baraka, aliahidi kwa habari ya ujenzi wa ukuta wa mlima wa maombi, lakini kila anapopata fedha anataka kutoa, mapepo anamdanganya, anaambia usitoe, usitoe sasa, usitoe, utatoa baadaye, utatoa baadaye, utatoa baadaye. Uharibifu ukaingia. Alafu Mungu akasema na mimi, akaambia unakumbuka ulishawahi pledge kitu fulani? Akasema ndio. Nikaambia sasa omba toba, kwa sababu kupitia hicho uharibifu umeingia. Nikaomba naye na akafunguliwa, na baada ya hapo akawa mwaminifu, akatoa ile pledge yake aliyoitoa kwa ajili ya ujenzi wa mlima wa maombi, ule ukuta wa mlima wa maombi. Na baada ya hapo akaandika message, ninadhani shuhuda hizo nilishazituma, akasema hakika sitaacha kumtolea Mungu, nimemuona Mungu kwa macho. Na hiyo ni kwa sababu gani? Mapepo alikuwa amemdanganya, yakamwambia usitoe, usitoe, mahali ambapo ni baraka zako yanakudanganya. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ndio maana mapepo hata ukitaka kuomba anakuambia usiombe sasa, utaomba baadaye. Ukitaka kusoma neno usingizi unakuja. Ukitaka kuanza kusoma neno muda mwingine unasoma huelewi, na muda mwingine unaona kama unasoma gazeti tu, mbona sielewi hata kimoja? Na unaona baadaye hata naomba, mbona nachokiomba kama sikielewi? Ni lazima uelewe kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Nataka niombe sasa.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninashukuru kwa maana umesema nasi katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako e Bwana, tunapoenda leo kushughulika katika ulimwengu wa roho juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Baba, ninaomba neema yako imfunike anayenisikia wakati huu. Ninaomba Bwana ukaachilie neema mpya. Nenda kinyume na jeshi lolote la mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho ndani ya maisha yako, ninaling'oa katika jina la Yesu. Ninaharibu lile jeshi la mapepo wabaya lililokamata afya yako, lililokamata amani yako, lililokamata ndoa yako, lililokamata ushindi wako. Ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, yale mapepo yaliyokuongelesha uharibifu, yaliyokuachilia hofu, yaliyoachilia mashaka na wasiwasi, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, mapepo yaliyokamata afya yako, yaliyokamata amani yako, yaliyokamata ushindi wako, ninayang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na heshima ni zako. Amen. Kwa ajili ya muda wetu, nitaendelea tena na maombi haya sio muda mrefu. Lakini najua sasa unajiandaa kwenda kwenye kazi. Mungu aachilie neema. Unajiandaa kwenda sehemu yako ambayo unafanya biashara, Mungu akupe neema. Upo nyumbani, Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Unawasiliana mimi, unaongea nami Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.